Kwamba mwanamume wa umri wa miaka 22 ameagizwa kulipa faini ya shilingi 100,000 au kutumikia kifungo cha mwaka mmoja gerezani kwa kuiba mafuta kupikia na bidhaa nyingine, zote zikiwa na thamani ya shilingi 3,165.
Alvin Chivondo alikiri shtaka hilo, lakini akasema alifanya hivyo kunusuru familia yake iliyokosa chakula kwa siku 3.
Wakati huo huo, washukiwa 15 waliodaiwa kupiga mawe helikopta ya Raila Odinga wameachiliwa huru kutokana na ukosefu wa ushahidi.
Huku akilengwalengwa na machozi, Alvin Chivondo mwenye umri wa miaka 22 anaisihi mahakama.
Nilishtukia tu nimechukua, yani sikuwa kupenda kwangu juu nilikuwa na shida nyumbani. Unaona, si ati nini.
Chivondo alifika mbele ya hakimu mkuu wa Milimani Wendy Mishimi na kuhukumiwa kifungo cha mwaka mmoja gerezani au atozwe faini ya shilingi 100,000 kwa kuiba mafuta ya kupikia na bidhaa nyingine za thamani ya shilingi 3,165. Mnamo tarehe 10 mwezi huu katika duka la jumla la Naivas Development House, Chivondo aliiba mchele, asali, majani chai, mafuta ya kupikia na sukari. Chivondo ameiambia mahakama alifanya hayo yote ili aweze kukimu familia yake. Wakati huo huo, mahakama ya kushughulikia kesi za wafanyikazi imetoa maagizo ya kuzuia hazina ya kitaifa ya malipo ya uzeeni NSSF kuajiri wasimamizi 8 wapya wakuu na wengine. Kwenye rufaa iliyowasilishwa na shirika la wateja humu nchini kupitia wakili Henry Kurauka, mahakama hiyo imeamua kuwa utaratibu uliotumika kuajiri wasimamizi hao haukuidhinishwa na tume ya kuajiri watumishi wa umma. Utaratibu huo unahitajika kuwasilishwa kwa tume ya kuajiri watumishi wa umma katika muda wa siku 21 kuanzia siku ya kutolewa kwa uamuzi huo. Kwingineko, mahakama moja mjini Eldoret imewaachilia huru watu 15 waliotuhumiwa kwa kurushia mawe helikopta aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga kutokana na ukosefu wa ushahidi. Hata hivyo, wawili kati yao watasalia korokoroni kusubiri kushtakiwa. Sarafina Robi, Darubini.